Naitwa Mtama. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna vyama vinne ambavyo vinashiriki: CCM, Chadema, CUF na ACT. Tayari tushafanya zoezi la kujiandikisha, lengo lilikuwa ni wapiga kura 106,000, lakini mpaka tunafunga zoezi tulipata wapiga kura 93,000. Lakini upande wa wagombea, kwa maana kuchukua fomu na uteuzi, vyama vyote vinne vilichukua fomu kwenye maeneo ya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri mchanganyiko na halmashauri kundi maalum kwa maana ya wanawake, na waliochukua fomu na kurejesha fomu ni wagombea 3,013, 3,013. Lakini mpaka utafika ile siku ya tarehe 1 kuna vijiji kama 44 ambavyo vilikuwa na wagombea upande mmoja kwenye kijiji na vitongoji 308, kwa maana tutapiga kura ndio na hapa ndio hapa, na wote walikuwa wa CCM. Hiyo kwa tarehe 1 saa 10, lakini tarehe 8 siku ya uteuzi, kati yao waliochukua fomu 3,013 kuna wagombea watatu hawakuteuliwa. Kuna Mnala kijiji ambaye alikuwa hajajiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura, na kuna mmoja alikosa hapa kata ya Mtama, alikosa udhamini kwenye fomu yake ya kudhaminiwa na chama cha siasa, hakudhaminiwa kabisa. Lakini baada ya uteuzi tulipata mapingamizi, baada ya mapingamizi 82 kutoka CCM, CUF, ACT na Chadema. Na baada ya kupitia hayo mapingamizi, baada ya uteuzi, pingamizi nane kwa maana nne dhidi ya Chadema na nne dhidi ya ACT tuliziruhusu, yani zilikuwa ni sahihi, na hiyo ilikuwa kata ya Kiwalala, ilikuwa ni kata ya Kiwalala, na kata hizo nane ni wengine kutojiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura na wengine kutokudhaminiwa na chama. Na hiyo nataka kuweka clear hapa, yani pale kwenye fomu ile ya udhamini hamna hata kalamu, ipo plain. Na baada ya hiyo kitu kwa tukawa na nane ambao sasa kule tulikuwa na watatu ile siku ya uteuzi tarehe 8, lakini na tarehe 10 tulipata wengine na nane, kwa maana 11 wale watatu wa kuteuliwa nao nane uteuzi wao ulitenguliwa, kwa hiyo tukawa na 11. Na jana tulifanya vikao na chama viongozi wa vyama vya siasa ngazi ya wilaya, kwa maana ya viongozi wa CCM, viongozi wa CUF, ACT na Chadema, na wote tulipitia kanuni, sheria na zile fomu, na wote tulizika sababu swala la kisheria. Sisi kwetu mtu ambaye alikosea tu kuandika jina, kuna cases kama mtu kwenye mwaka kakosea kaandika elfu moja yani 199947 ni 1900, huyu azee 1971, yani kwenye fomu yake kaandika 19471. Kwa hiyo yule mwenzetu wa kijiji alimtengua kwamba mwaka aliozaliwa haujafika, lakini sisi tukienda kwenye orodha ya kupiga kura kaandikia ni 71. Hii ni unaona kabisa ni kuna kosa la kiandishi. Lakini ukienda kuna kesi kama Mnala, mtu kaandika tarehe kuzaliwa tarehe 1 mwezi Novemba 24, ile siku ya kuja for obvious, mtu ambaye amezaliwa tarehe 1 asingeweza kuja form. Hao wote tuliwateua. Kwa sisi hao 11 ambao walienguliwa ni kwa mujibu wa sheria, sababu uchaguzi ni sheria. Lakini kile kimoja, sababu sisi Tangu mwanzo kusoma kwenye miti zetu na vyama vya siasa na wasimamizi tulikubaliana kwamba swala la kiufundi lisinyime haki, lisinyime haki. Na hili sio swala langu mimi, ni swala la katiba kabisa, ibara ya 107 ipo wazi kabisa, makosa ya kiufundi yasinyime mtu haki yake ya msingi. Sasa sababu sifa ya kugombea, uwe umeandikishwa kwenye orodha ya wapiga kura, una miaka 21, umedhaminiwa na chama cha siasa. Hivi ndio maeneo ya msingi ambayo sisi tuliangalia. Kulikuwa na pingamizi moja Maumbika, wanasema huyu mtu sio raia. Sasa huyu mtu aliandikisha, ile dawati lilibandikwa pingamizi, kwa hiyo pingamizi ya uraia. Leo anagombea unasema sio raia, which was not fair. Na uraia ni swala la kisheria, lazima tuje tuprove vyombo vingine. Kwa hiyo sisi kwa Mtama watu wote waliorudisha fomu 3013 ukondoa watu 11 ambao kimsingi vile ni swala la kisheria pasi, sababu kusema leo umruhusu mgombea ambaye chama sasa akijamdhamini, maana tunaruhusu wagombea bila. Kwa hiyo lakini this morning nikapata mtu mmoja alikata rufaa jana kwenye kamati ya rufaa, ambao huyo wa mgombea wa Chadema Jiji Miongoni, ambaye yeye alitenguliwa ile tena hakuteuliwa, sababu fomu yake ipo pleni, haina udhamini, hata viongozi wake walikiri wala kupinga ule uamuzi. Lakini jana akaenda kwenye kamati ya, lakini kamati ya rufaa unaenda baada ya kutoka kwenye kupinga yale maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo tuseme kwa Mtama mpaka sasa tupo vizuri, tupo vizuri na hamna complaint. Hamna complaint sababu kwanza tukubaliana na vyama vya siasa. Vyama vya siasa kwamba kabla mgombea hajarudisha fomu, viongozi wasipitie, wazikague, walizi ili kuondoa. Tunataka sana sanduku liamue. Sanduku liamue, lakini sio ufundi uamue.
Sawa, lakini kumekuwa na sasa hivi zoezi la uchukuaji, zoezi la pingamizi, ndio?
Ishaisha ile leo tu kuna maelekezo ya waziri mwenye dhamana kwamba umeongezwa siku 2 zimeongezwa.
Siku 2.
Sasa hilo lakini mimi kuchukua yale maelekezo ya waziri kwangu mimi naweza kusema si sababu mimi yale ambayo amekuja kwangu hayapo. Na ukitaka kupata muda tafuta viongozi wa hivyo vyama CCM, Chadema, STCAF wa Mtama watakwambia. Jana tu tumetoka kikao cha mwisho. Sababu kila hatua sisi kila hatua tulikuwa tunakaa na tunakubalia hata ile siku ya kuchukua fomu kesho kwanza kuchukua fomu za uteuzi tulikaa tukakubalia.
Lakini ofisini kwako hujakuwa.
Mpaka sasa tupo vizuri, tupo vizuri. Sababu kwenye vikao vile ambavyo nimefanya na vitano na vyama vya siasa, tukio moja la uandikishaji, kuna kitu kimoja Mtama, kuna kituo kipo mpakani kati ya Tandahimba na Mtama.
Mtama.
Alileta malalamiko mwenyekiti wa jimbo wa Chadema Mtama kwamba mwandikishaji anawachukua wakazi wa Tandahimba kuandikisha Mtama. Mimi nilienda kule. Basi hicho kituo palikuwa na wakala wa CCM na wa Chadema wawili tu. Kwa Chadema akasema kimsingi alioruhusu sababu palikuwa na watu wamehama Mtama wamehamia Tandahimba. Lakini mmoja kati ya watu hao huko Mtama kuhama na mji ana mke mkubwa. Kwa hiyo yeye ndio huyu mgombea wa Chadema anamwambia achague. Sababu na good thing vitu vinaangiliana. Huku kituo cha Mtama, barabara kituo cha Tandahimba. Kwa nalo ilikuwa sio kweli. Na niliporudi kwa mwenyekiti wa Chadema jimbo alisema kabisa kwamba baadaye nilipata ufafanuzi kwamba walikuja wale watu ni wa Tandahimba wanataka kuingia Mtama kwa sababu hata makazi hawana.
Hata makazi hawana, hata yale mashamba yao waisha yao. Kwa hiyo niseme kwangu mimi tukio linalosema ni hilo, lakini otherwise tuko vizuri mpaka sasa.
Kwa hiyo sawa, wito wako ni nini sasa? Kwanza kwa wasimamizi, kwa sababu kumekuwa na wale wasimamizi wako wasaidizi, kumekuwa na baadhi ya matokeo ya uchaguzi.
Mimi niseme sababu unajua uchaguzi sio swala la utashi wako wewe. Uchaguzi swala la kisheria, na kuna kanuni ambazo zinasimamia uchaguzi. Na mimi nishaambia wasimamizi wangu wa uchaguzi kwamba lazima tuheshimu sheria. Lakini vile vile ukiangalia sana hizi kanuni mpya za 2024 zimeongoza sana yale makosa ya kiufundi. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, kabisa kajipambana na zile R4. Kile kinachofanyika zile R4 zote zionekana. Na sisi hapa Mtama tunasema sio tu haki itendeke, bali haki ionekane itendeka. Sababu kwani huyu kiongozi tutamchagua ni wa nini? Si atuwakilishe sisi? Atuwakilishe sisi. Good thing guys, ni ukweli ambao haupingiki kwamba kiongozi ambaye amechaguliwa na watu akiongea watu watamsikiliza. Watamsikiliza. Na sisi tunataka mtu ambaye atatuwakilisha, atatuongoza. Kwa lazima sanduku liamue. Sanduku liamue. Sisi ni wasimamizi tu wa hizi taratibu za uchaguzi. Ni mchakato ambao upo kwenye sheria. Kwa hiyo mimi nishaongea na watu wangu wote kwamba lazima tusomee uchaguzi kwa kuzingatia kanuni na sheria na sheria na sheria na si vinginevyo.
Kwa upande wa wananchi pamoja na kwa sababu ni wakati wa siasa sasa, vyama hao viongozi na wanachama wa siasa, kipi ambacho unawaambia na unawahakikishia kuelekea uchaguzi?
No, nimeshaambia viongozi wa vyama kwamba sisi ni wanamtama. Sisi ni wana Mtama. Uchaguzi mchakato, lakini tarehe 27 Novemba ndio unatimia. Baada ya hapo sisi bado ni ndugu. Nishaambia sisi ni wana Mtama. Uchaguzi ni siku hii tarehe 27. Bado uchaguzi sisi bado ni ndugu, ni ndugu. Ni majirani, tumeoleana, tumezaliwa tumbo moja, ni tutafanya kazi ofisi moja, shughuli sehemu moja. Lazima tufuate sheria, lazima tuheshimu maamuzi ya wananchi kwenye sanduku na si vinginevyo. Na hata jana tumeongea sana na vyama vya siasa na viongozi kwamba twende tufanye kampeni, tulete sera zetu, tuwashawishi wananchi, wananchi waamue na sio utashi wetu.